Kwenye muhimili wake wenyewe. Kijiografia wote tunajua kwamba dunia inavyojizungusha kwenye muhimili wake wenyewe ndio tunapata usiku na mchana. Lakini vile vile jua ndo linalotenganisha nuru na giza. Sawa. Sasa ile njia ambayo dunia inapita kujizungusha kwenye ule muhimili wake, ile njia ambayo ni masaa 24, ile njia ukiangalia ni kama duara hivi, inatengeneza duara ile. Ni kama vile dunia inajizunguka hivi, inatengeneza duara. Sasa ile njia ambayo dunia inazunguka kwenye muhimili wake ndio zodiac. Ndani yake tunapata wakati na alama zake, kwamba asubuhi, wakati wa asubuhi una alama yake ambayo ni very distinguishable. Huwezi ukaifananisha asubuhi na wakati mwingine wowote ule. Asubuhi itabaki asubuhi, mchana vile vile ni alama ambayo inajitegemea. Ndio maana ukizinduka tu hivi ukiangalia mtu akikuchapa kwa sasa hivi saa ngapi, ukiangalia tu sasa hivi mchana, ah, nimechelewa sasa hivi. Why? Kwa sababu alama za nyakati. Umeamka umeona kabisa kwamba jua limechomoza sasa hivi nishachelewa. Hujaangalia saa la nini, unajua ushachelewa kwa kuangalia alama za nyakati. Alama gani? Jua, inawezekana ni kivuli, inawezekana ni hali ya joto. Wote tunajua sasa hivi kipindi cha kumi na sasa hivi Disemba, kuna muda ukifika tu unasikia joto. Ukizinduka tu hivi joto ile unajua sasa hivi nishachelewa, kwa sababu asubuhi always kuna kuwaga na hali ya ubaridi. Zote hizo ni alama za nyakati. Unaweza ukawa umeshtuka hivi usingizini hujafumbua macho, lakini lile joto tu utajua tayari hapa nimeshachelewa. Unafumbua tu macho kuconfirm kwamba kweli jua lishachomoza na lishaanza kutoa joto, umechelewa. Huna haja ya kuangalia saa. Zote hizo ni alama za nyakati na athari zake. Joto limekuamsha wewe kutoka usingizini na ukagundua kwamba umeshachelewa. Sasa hizo ndio alama za nyakati, zodiac sign. Sasa katika dunia, katika ulimwengu huu tunayoishi sisi, dunia inaizunguka jua na kutengeneza duara la nyuzi 360. Na wote tunajua kabisa kwamba dunia inatumia mwaka mmoja kuizunguka jua. Ule mwaka umegawanyika mara 12. Sasa kwenye elimu ya unajimu, zile sehemu 12 zinazotengeneza mwaka mzima, kila sehemu imegawanywa alama yake, imepewa alama yake. Warumi waliotengeneza kalenda wametoa alama zao, ndio mnaita si Januari, Februari, sio Oktoba, si Novemba. Zile ni alama za nyakati za Kirumi. Lakini alama za nyakati za kijiografia ambazo Mwenyezi Mungu kaziumba baada ya kuumba jua ambao likatengeneza mchana na usiku, na ndo hapo binadamu tukaanza kutumia yani hapo ndo time ilipozaliwa. Time ilizaliwa hapo baada ya jua kutokea hivi na kutenganiza mchana na usiku, hapo ndo time ilipoanzia. Concept ya time ndo inaanzia hapo, na ndo alama za nyakati zinaanzia hapo. Sasa ndani ya mwaka mmoja dunia ndo inatumia kuizunguka jua siku 365 na ushee, ambayo inaunda miezi 12. Tunaita miezi kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndio siku ambayo ukiigawanya unapata 12. Sawa. Dunia, kumbuka, dunia imezunguka na mwezi. Dunia imezunguka na mwezi. Mwezi unaizunguka dunia. Mwezi unaizunguka dunia kwa kutumia masaa 24. Mwezi unaizunguka dunia kwa siku moja, approximately siku moja. Umenielewa?
Huu mwezi huu unaizunguka dunia ndani ya siku moja. Kama sio siku moja basi siku 30. Hapa naweza nikachanganya madawa, itabidi tufanye reference. Mwezi unaizunguka dunia siku 30, samani. Mwezi unaizunguka dunia siku 30. Ndio maana siku 30 zikaitwa mwezi. Mwezi unaizunguka dunia approximately siku 30. Kuna kipindi inatumia siku 30, kuna kipindi itazidi kidogo, kuna kipindi zinashuka kidogo. Kuna kipindi inatumia siku 30, kuna kipindi kinatumia siku 29 kulingana na position ya dunia inapokuwa inaizunguka jua. Tutakuwa tunatumia na baadaye somo hili tutakuwa tunatumia na ubao kabisa ili tuelewane. Ila kwa sababu sasa hivi ni introduction ndio maana situmii kitu chochote, lakini baadaye tutatumia visual aids. Utakuwa ninachora kabisa, unazungudua leo unaliona, unaona kabisa na mzunguko ule kadiri tutazidi kwenda na Mwenyezi Mungu atazidi tujalia uchumi, lakini sasa hivi tunaanza kilokoloko. Sasa kwa sababu mwezi unaizunguka jua siku 30, siku 30 ikaitwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ndani ya mwaka mwezi unaizunguka jua mara 12. Katika lile duara la dunia kuizunguka jua ambayo ni siku 365 na 365, si ndio? Katika hicho kipindi cha mwaka mzima mmoja ambao dunia inakamilisha mzunguko mmoja kuizunguka jua, ni kipindi hicho hicho ambacho mwezi unakuwa umeshaizunguka dunia mara 12. Ndio maana unaona mwaka mmoja umegawanywa katika miezi 12. Na lile duara ambalo dunia inaizunguka jua, tukichukua mfano wa huu mfuniko, tufanye hii ndio duara sasa, dunia ndo hii ndio njia ya orbit. Dunia inazunguka kwenye orbit yake, inaizunguka jua, jua ndio lipo katikati hapa. Sasa kutoka mzunguko mmoja dunia inatumia mwaka mzima, na huu mzunguko mmoja wa mwaka mzima unatengeneza nyuzi 360. Sawa. Sasa huu mzunguko ukigawanya mara 12 kwa maana ya miezi 12 unapata vipande 12. Sawa, vipande 12. Nyuzi 360 ukigawanya kwa 12 unapata nyuzi 30 30. Kwa hiyo ina maana mwezi mmoja dunia inatumia nyuzi 30 kukamilisha mzunguko wake. Miezi 6 unatumia nyuzi 180. Mwaka mzima anatumia nyuzi 360. Kwa hiyo dunia katika muhimili wake inatumia nyuzi 30 kuhama kutoka mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine. Sasa katika hizi nyuzi 30, kila nyuzi 30 imepewa alama yake. Kinajimu kuna alama zake. Kirumi ndio ile, kuna Januari, kuna Februari, lakini kuna jimu kuna alama zake. Sasa kwa sasa hivi naomba tuishie hapa, alafu safari ijayo sasa tutazungumzia ni namna gani hizi alama za nyakati 12 zilivyogawanywa katika dunia na kila alama inamaanisha nini. Je, wewe kama ulizaliwa kwenye alama ya nyakati hii hapa ndani ya miezi 12, wewe ni mtu aina gani? Nini cha kufanya? Riziki yako ni nini? Karama yako iko wapi? Afya yako inasemaje katika watu wa namna hii? Makuzi ya wanao yakoje? Ya kwako yalikuwaje? Hilo ni somo linalofuata kuhusiana na alama za nyakati. Alama za nyakati ziko 12 kulingana na muda ambao dunia unatumia kulizunguka jua. Kijiografia, dunia inaizunguka.